Kwa hiyo leo tuko hapa ili kuongea na kampuni za mbegu kuhusu uzalishaji wa mbegu wa kimkakati unaofuata mahitaji ya soko. Kwa nini soko? Wanasema hata kwa Kiingereza market is king na customer is king, kwamba yule ambaye ni muhitaji, ambaye anataka kununua ndiye anayeamua atanunua nini. Sasa wewe ukienda ukazalisha kitu ambacho hakihitajiki na soko, huwezi kuuza. Na kwa hiyo hii workshop ni kuwapa tu wale wazalishaji hasa wa mbegu mbinu za kujua soko linahitaji nini, soko gani, liko wapi, linahitaji nini. Na hata soko sio moja tu, kuna vikundi vya soko. Wakulima wadogo wanaweza wakawa wanahitaji mbegu ya aina fulani, wakulima wa kati wanahitaji mbegu ya aina fulani, na wakulima wakubwa wanahitaji mbegu yenye tabia fulani, kwa sababu ndio inayoweza ikauzwa haraka wakishazalisha. Kwa hiyo sisi kila mara tunafanya utafiti wa soko ndani ya nchi na nje ya nchi, alafu tunakuwa na hizo habari, alafu tunaitisha vikao kama hivi, tunawaelezea jamani, sasa hivi kilichoko sokoni ni hiki na soko linahitaji hivi, ili wajitayarishe kuzalisha mbegu. Ukiwa na mbegu inayotakiwa na soko, utazalisha mazao yanayotakiwa na soko na utauza, utapata faida.
Tunashukuru wenzetu wa World Veg Center kwa kuwa pamoja na sisi kutushika mkono kwenye masuala ya utafiti na hata kwenye masuala ya kuendeleza lishe. Ukiangalia kwenye hii workshop ya leo ambapo tumekuja kama serikali ni kuhimiza kwamba wazalishaji wetu wa mbegu, hizi kampuni za kuzalisha mbegu lazima zifanye utafiti wa soko, kama alivyosema alivyotangulia dokta kusema kwamba market intelligence ni kujua wakati gani nizalishe nini kwa kiwango gani na wapi, na tunazalisha kwa kuangalia hitaji la mteja, na pia huyo mteja ana umuhimu gani na hiyo, kama iwe ni nyanya au pilipili, kwa sababu kuna mwingine anataka nyanya kwa ajili ya kupikia, lakini mwingine anataka nyanya kwa ajili ya kusindika, mwingine anataka nyanya kwa ajili ya vipodozi. Kwa hiyo tuangalie hitaji la soko, soko linataka nini ili mkulima aweze kuzalisha zile nyanya, kwa sababu mkulima yeye hana uwezo kuzalisha mbegu. Kwa hiyo wazalishaji wa mbegu sasa ndio waweze kufanya huo, watusaidie kwenye kufanya utafiti, soko linahitaji nini ili azalishe mbegu za aina gani aweze kuzisambaza kwa wakulima.
The major challenge we have is to combine the traits that the farmers need with the traits that the consumers need.
Changamoto ambayo tunayo ni kuweza kuzalisha pilipili ambazo zitakidhi mahitaji ya wazalishaji, lakini pia zitakidhi mahitaji ya walaji.
So consumers need quality, taste, good aroma. Farmers need disease resistance, high yield.
Wateja wanapenda pilipili ambazo zina ladha nzuri, zina harufu nzuri na zina muonekano mzuri.
And to put all of these traits into one variety is a major challenge.
Wakati wakulima wao wanapenda pilipili ambazo zina uwezo wa kujikinga na magonjwa, lakini pia zinaweza zikahimili mazingira magumu.
It takes 10 years or more to develop a new variety that combines these important traits for the farmers and important traits for the consumers, processors, and traders.
Sasa ili kuweza kuweka pilipili ambayo itaweza kukidhi mahitaji hayo ya mzalishaji na mahitaji ya mkulima, hiyo ndo changamoto yetu kubwa.
Changamoto kubwa iliyopo kwenye tasnia ya horticulture kwa sasa ni kwamba hata hawa watoa huduma pia wauza pembejeo hizi za kilimo hawajaweza kuweka bidhaa zao hizi kulingana na maeneo. Nikiwa namaanisha kwamba hatuamini na mimi pia siamini kwamba aina moja ya bidhaa kwa mfano ni nyanya inaweza kupandwa kuanzia kusini mpaka kaskazini mwa Tanzania. Hapana, basi ni lazima ziwepo na kuwepo na mipaka kwamba aina hii panda kuanzia hali ya hewa hii mpaka hali ya hewa hii, ama aina hii ipande kipindi cha mvua ama kipindi cha masika. Kwa hiyo kwa semina hii ya leo na kwa wingi huu wa watu waliohudhuria inatosha kabisa kueneza taarifa hizi kwa wakulima wengi zaidi, na wakulima wataondokana na kilimo hicho cha mazoea cha kufikiri kwamba wanaweza kuwa na aina moja ya nyanya ama aina moja ya pilipili wakapanda Tanzania nzima. TAHA inatengeneza miongozo ya masoko. Kwa kuwa TAHA imefanya utafiti wa kimasoko na kutengeneza miongozo tunaita marketing trend. Kwa hiyo kwa wakulima wote wa TAHA ambao wanazingatia mfumo ule wa masoko unawapa taarifa sahihi kwamba ni kipindi gani alime ili akutane na bei nzuri na ni kipindi gani asilime ili asikutane na bei ambazo zina changamoto. Kwa hiyo na mimi pia natoa rai kwa wakulima wote kwamba huwezi kupanda nyanya mwaka mzima na ukapata bei nzuri, lakini kama unaweza kupanda nyanya mwaka mzima, njia sahihi ya kufanya ni kuongeza uzalishaji. Imani yetu ni kwamba kama una bidhaa nyingi, hata kama soko lako ni bei zako ni ndogo, basi unaweza kurudisha gharama zako za uwekezaji.